Nikukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mshangao. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale tulikuwa tumepata historia ya mtaalamu Agent Kai ambaye ndo sterling katika sinema yetu hii hapa inayokwenda kwa jina la Mshangao. Na tulikuwa tumepata kujua kwamba alikuwa amezaliwa nchini Tanzania katika mkoa wa Morogoro. Baadaye akawa amekwenda nchini China baada ya kuchukuliwa na mtaalamu aliyekuwa analea vipaji na kuvikuza baada ya kuviuza. Mwishoni akawa ameuzwa na kwenda huko nchi ya Marekani na serikali ya Marekani ilikuwa imenunuliwa huko. Baadaye akawa ameenda kujiunga na shule za ujasusi. Akaenda mpaka alivyokuwa amehitimu elimu yake na baadaye baada ya kufaulu hapo akawa amerudi nchini Tanzania likizo, akakaa mwezi mmoja. Aliporudi Marekani kuendelea na masomo moja kwa moja akapelekwa katika chuo cha CIA University kilichopo Chantilly, Virginia, ambako alifunganisha masomo mbalimbali. Alipokuwa amemaliza ndipo akawa amepelekwa chuo cha US Navy Seals Training Base, Coronado, California, kambi iliyopo mpakani mwa jimbo la California na San Diego. Hapo alipotea miaka mitatu bila kuonekanika Tanzania wala uraiani pale New York alipokuwa akilelewa kwenye familia ya Deputy Director wa CIA. Alipokuja kurudi alikuwa ni komando rasmi tena akiwa amefuzu kwa maksi za juu kuliko wanafunzi wenzake 10 alikuwa ameingia nao kwa wakati mmoja. Kwa uwezo alikomuonesha kiongozi wa US Navy Seals akamwomba serikali ya Marekani aitumikie kwanza kikosi chake chao, sababu mwaka huo alipomaliza kulikuwa kuna vita ya Ghuba ya Uajemi ya pili iliyokuja kumuondoa Saddam Hussein. Hivyo Kai akawa ni komando mdogo kabisa alikuwa ameingia katika vita hiyo akiwa na kundi la US Navy Seals. Na hiyo ndio ilikuwa ni historia ya Agent Kai na sababu iliyomfanya kujikuta akiwa anaitumikia Marekani badala ya nchi ya Tanzania. Tulikuwa tumeishia hivyo msikilizaji katika sehemu ya tatu. Kaa kwa kutulia ndo tunaianza sehemu ya 4 hivi. Ni mwendo wa mchaka mchaka. Mtunzi akiwa ni Agent Kai, ukipenda mwite Kaichi M Matora, mwite Kaichi Musa. Director Owen ndo ambaye niko nyuma ya mic hapa katika studio hizi za Simulizi Mix kuletea mkasa huu wa kusisimua, ujasusi, mapigano na mambo ya kutisha kweli kweli. Akili mingi ndo zinatumika sana umndani kuliko hata nguvu. Tuende pamoja kujua nini alikifanya Agent Kai ili kuweza kuikomboa familia iliyokuwa imetekwa pamoja na wanasayansi wale pamoja na maajenti wenzake waliotekwa ndani ya nchi ya Malaysia. Twende pamoja msikilizaji, lakini nakumbusha kwamba ndani ya SMix App na kunaipata mpaka mwisho bila kusubiri. Na kama huwezi kuipata SMix App, tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tunaendelea na sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu Mshangao. Tupo katika mtafutano pande mbili. Ramsey Bronze hapa. Aliongea Kai baada ya kupiga namba za simu alizokuwa amepewa upya na kiongozi wa operesheni zote zinazofanyika kupitia ofisi ya makamu wa rais, Chief of the Staff to Vice President of America, na kuzihifadhi sehemu ya kuhifadhi namba za simu kwenye simu yake mpya aliyokuwa ameletewa na binti mhudumu wa hoteli Shofania baada ya kumtuma akamnunulie. Alimletea simu aina ya Samsung Galaxy Note 8. Namba alizokuwa amepiga zilikuwa ni za balozi wa Marekani nchini Malaysia. Nilikuwa na wasiwasi sana juu yako mwanangu. Nimefurahi sana kusikia sauti yako. Usiwe na wasiwasi babangu. Naamini kwamba unanijua mwanao jinsi nilivyo mtambo. Tusiongee sana kwenye simu, naomba tuonane. Sasa hivi ni saa 1:33. Nielekeze wapi nije? Kwani uko wapi sasa hivi? Akamuuliza balozi. Nipo Aramanda Hotel. Unaonaje kama ukija kwenye moja kati ya migahawa iliyopo karibu na huko? Akamjibu na kumpachika swali. Oh, ushapanga wapi tuonane? Sijapanga mkuu. Nimekuuliza, nimehisi pengine unaweza kuwa unajua mgahawa ulio mzuri ulio maeneo ya karibu na Aramanda Hotel. Okay, muda huu nipo kwenye gari naelekea ikulu ya kiongozi wa nchi, waziri mkuu. Saa 2 kamili tuna kikao baina yake, mabalozi wa nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na mimi. Ikulu ya waziri mkuu iko wapi? Ipo eneo la Putrajaya. Basi nitasogea karibu na eneo hilo, nafikiri kwamba sitakosa mgahawa mzuri tutakaoweza kuongea. Ukishamaliza kikao utanitumia message alafu mimi nitakuelekeza nipo mgahawa gani. Ipo migahawa mingi sana mizuri tu eneo la Putrajaya. Ukifika utanielekeza tu nami nikimaliza tu kikao nitakucheki. Ila jitahidi sana kuwahi kutoka huko kutokana kuna umbali kutoka Sepang hadi Putrajaya. Asante sana kwa maelekezo. Ila naomba utume mtu aniletee gari na kibali ulichokuwa umeniandalia cha kuendesha gari nchi hii. Pamoja na mzigo, nafikiri mlishaongea juu ya huo mzigo wewe na chifu. Hivyo naamini Meja unafahamu ni mzigo gani na umeshaunda kutokana na wewe si mgeni wa michezo hii. Nikikata tu simu kwako napiga kwa messenger wangu hapa anakuletea. Nilikuwa nimeandaa mwenyewe toka juzi baada ya kupewa maelekezo na chifu.
Uzuri wake vingine vilikuwa vipo tayari siku zote, vikihitaji tu watumiaji. Kama wewe hapo, mzigo uko kamili na una kila kitu muhimu. Nakuamini sana Meja, na kutakia kikao chema uendako. Anashukuru sana kijana wangu mtambo wa sheria genius. Naomba usubiri papo hapo hotelini. Mtu nitakayemtuma kuleta gari ataleta gari aina ya Nissan Frontier rangi nyeusi. Ataiacha kwa mlinzi wa magari wa hapo Aramanda Hotel. Ukitoka utajitambulisha kwa jina hilo hilo la Ramsey Bronze. Uko vizuri sana Meja. Nafurahi sana kufanya kazi tena na wewe baada ya miaka mingi sana. Pamoja na umri wako kusogea, haujasahau kazi. Siwezi kusahau sheria za kazi na usalama wake. Bye. US first. US first. Simu zikakatwa pande zote mbili. Baada ya dakika 40 toka ongea na kiongozi na balozi wa Marekani nchini Malaysia, Kai akiwa tayari ameshapigilia mavazi aliyokuwa ameletewa na binti Shufania kwa maelekezo aliyokuwa amempa alipomtuma. Alitazama saa yake, ilikuwa ni saa 2:28 usiku. Alitoka kwenye chumba alichokuwa amepanga ni apartment na kufunga mlango kwa kutumia kadi. Moja kwa moja akaenda kwenye lift ya hoteli hapa imtelemshe hadi chini yalipo mapokezi ya mgahawa wa hoteli. Akiwa kwenye lift ikiwa imeanza kushuka ndipo alipomkumbuka binti Shufania, kwani alikuwa ameshuka naye kwenye lift mchana wakati wakiwa wanaongozana kwenda ATM kutoa pesa. Uzuri wake ulimbabaisha sana Kai na ubongo wake kuwa unatamani afanye kitu. Agent Kai katika umri alionao wa miaka 33 aliwahi kuoa miaka 7 iliyopita mwanamke wa Kimarekani mzungu, wakaachana miaka 3 tu ya ndoa yao. Kutokana na mwanadada huyo wa kizungu alikuwa havutiwi na kazi aliyokuwa anaifanya Kai, kwa sababu alimuoa kipindi yeye Kai akiwa ni komando wa jeshi la Marekani kitengo cha makomando special US Navy SEALs, akitumia uwezo wake wa kuwa ndani ya penzi zito na ndoa tamu yao kumshawishi komando Kai aachane na kazi afanye mambo mengine. Kai aliporudi kutoka kwenye janga la milima ya Tora Bora nchini Afghanistan, mwanamke yule alipigana kweli kweli mpaka Kai akakubali kuandika barua kwa mkuu wa majeshi akimwomba aondoke katika kikosi cha US Navy SEALs, lakini serikali ya Marekani kwa kujua umuhimu wa Kai na gharama walizotumia kumnunua na kumsomesha, walijitahidi kumshawishi na hata kumkumbusha wapi wamemtoa. Mwisho wakaona atafutiwe sehemu muhimu ambayo itamfanya aendelee kuitumikia Marekani katika mambo yale yale waliomsomesha, ingawa yeye alipenda arudi chuo na kuchukua digrii ya udaktari, na ndipo akaombwa arudishwe kule alipokuwa amepita wakati anafika Marekani. Alisoma shule na vyuo vya CIA, lakini napo pia ili wampunguzie kashikashi atafutiwe sehemu atakayokuwa hafanyi shughuli za mara kwa mara. Ikatokea nafasi ya wakala wa CIA katika ofisi ya makamu wa rais, nafasi ikamwangukia yeye. Mke akafurahi kwa kushinda, lakini miezi 6 tu Agent Kai akajigundua kwamba hataki kukaa ofisini tu. Akaomba wanapewa kazi zitakazomfanya alipe kwa kutumikia mshahara wake. Hapo zikaanza kuja kazi alizokuwa anazifanya katika ustadi wa hali ya juu sana, na kujikuta anapanda chati ya juu miongoni mwa majasusi wa CIA na hata wapelelezi wa mashirika mengine. Kazi nyingi zilizokuwa zimeshindikana alizifanya yeye na kuleta ufumbuzi wa matatizo mbalimbali na hata kuharibu vikundi mbalimbali vya kihalifu vya kimataifa hadi kuwakamata na kuangamiza kabisa watu waliokuwa wanatakiwa kuwafanyia hivyo. Hapo mke akaona hakuna alichokwepa. Hawezi kuendelea kuishi na mwanaume aliyezoea kufukuzana, iwe kwa miguu, pikipiki, magari na wahalifu, kukwepa mishale, risasi, ngumi na kujibu mapigo kwa staili iliyotumika yeye kushambuliwa. Akajaribu kama utani kuomba talaka na Kai naye kwa kuwa alikuwa amechoka kutokana na alikuwa ni mwanamke wa kununa nuna tu mara nyingi, na alichokuwa anakitaka ilikuwa ni lazima kitimie, alikubali akamwandikia talaka. Mwanadada alilia sana kwa kusema kwamba alikuwa anatania tu, lakini Kai hakurudi nyuma, unaambiwa. Hakuchana talaka, zikaanza hatua za kupeana. Baada ya mwezi talaka ikakamilika, wakagawana mali na habari kati yake na yule mwanamke zikaishia hapo. Ndoa yao ilileta mtoto mmoja wa kichotara, yani shombe shombe baby. Pia alikuwa na mtoto mwingine wa kiume alikuwa amezaa na mwanamke ambaye hakufunga naye ndoa. Walikuwa ni marafiki wapenzi tu ambao ulikuwa ni upendo wa dhati, kwa sababu walikaribia kuvishana pete za uchumba na alikuwa ni chotara wa Kihispania na Kiafrika. Hakufanikiwa kutimiza nia yao ya kuvishana hata pete za uchumba, kwani mwanadada yule alikufa mwaka jana tu kwa kuuliwa na magaidi huko Pakistani. Alikuwa kazini kwa sababu naye alikuwa ni jasusi wa shirika la kijasusi la CIA kama alivyo Kai, lakini yeye alikuwa yuko ofisi ya Washington DC.
Alimletea Kai mtoto wa kiume akiwa na mwaka mmoja, na sasa hivi huyo mtoto ana miaka 2 wakati dada yake ana miaka 5. Watoto wao wote anaishi nao kwake wakiangaliwa kwa ukaribu na dadake mkubwa wa kwanza katika kuzaliwa kwao ambaye anaishi naye huko Marekani akiwa na mume wake na familia yake, ambaye Kai alikuwa amemfungulia biashara ya duka kubwa la kuuza furniture. Pia wapo wasaidizi wa kazi wawili, mmoja wa kiume na ambaye alikuwa ni kama dereva wa familia. Pia yupo mdada mwingine ambaye anahusika na mambo ya mapishi, na wote aliwatoa Tanzania. Watoto wake wote wanasoma shule, na wa kiume amerithi utundu ule ule aliokuwa nao babake wakati mdogo. Baada ya kutoka kwenye lifti moja kwa moja kama ametoka kwenye eneo la mapokezi ambako kando yake kulikuwa kuna mgawa mkubwa wa hoteli, yeye akaelekea nje kuliko na bustani za hoteli na kutafuta sehemu iliyokuwa karibu na geti la kuingia kwenye maegesho ya hoteli hii iliwe rahisi kuliona gari atakaloletewa likiingia. Alipopata kiti ambacho chenyewe na meza yake hakukuwa na mtu yoyote ule, alikivuta na kukaa. Haikuchukua muda, mhudumu wa kiume alifika pale akiwa na daftari mkononi. Habari yako kaka, alisalimiwa na mhudumu yule. Safi sana. Naomba niletee juisi ya embe. Akamjibu salamu na kumwomba. Mhudumu akaondoka. Kai akatumia fursa hiyo kutoa simu yake toka mfukoni, kisha akawa ametoa lock na kutafuta namba ya Shufania alipokuwa amepeana naye mchana, wakati alimuomba binti huyo amfundishe kuingiza salio anapokuwa amenunua vocha za simu kwa mtandao wa kampuni ile ambayo line hii iliyokuwa kwenye simu hii hapa ni ya kampuni ya Malaysia. Alitabasamu wakati anaangalia ile namba, kisha akamibonyeza na mara moja ikaanza kuita. Hello, akaongea baada ya kusikia imepokelewa upande wa pili. Hello, asalamu alaikum. Sauti tamu ya upande wa pili ikawa imesikika ikijibu na kutoa salamu. Alaikum salam. Habari yako Shufania? Nzuri tu. Hofu kwako Ramsey, uko poa? Ah, namshukuru Mungu niko poa kabisa. Wala hata usiwe na hofu. Uko wapi muda huu? Nipo nyumbani Ramsey. Sina pa kwenda mimi, kila ikifika tu usiku kama huu napatikana nyumbani. Sasa hivi naandaa chakula baada ya kupika. Leo zamu yangu kupika, napikia familia. Ah, safi sana. Natamani nionje mapishi yako. Nafikiri kwamba ni matamu sana. Karibu nyumbani uyaonje. Kwetu si mbali sana na hapo Aramanda Hotel. Utayaonja tu mapishi yangu, pia utafurahi kuwajua wazazi wangu na wao pia watafurahi kukujua, mtu mcheshi na mzuri kama wewe. Naogopa wazazi wako bana. Kwa nini naogopa wazazi wangu? Wazazi wetu sisi si simba wala mbwa mwitu. Kwetu hatufukuzi wageni. Ya kweli hayo. Nisije nikaje huko nikaanzisha kesi nyingine. Mara umemtoa wapi huyu mtu mweusi? Kaya kama ameongea na kuonyesha kicheko kidogo. Kweli Ramsey. Yaani kwetu hatubagui rangi, dini wala imani yoyote ya mtu. Kila mtu anaruhusiwa kufika kwetu. Usije ukaogopa kabisa kufika kwetu. Basi nitapanga siku kabla sijarudi kwetu nije kuwaona wazazi wako. Kweli? Akauliza Shufania akiwa amini alichokuwa anakisema Kai kama kitakuja kutokea. Ninapokuwa naahidi kitu kwa watu wa ukweli wasiokuwa feki, basi waga naahidi ahadi ya ukweli kabisa. Ikiwa ni kweli nitafurahi sana. Kuna kitu ambacho natamani kuuliza lakini naogopa kuuliza muda huu kwa sababu nilikuwa nimepanga nikuulize kesho. Hivyo nitakuuliza kesho tukikutana. Tafadhali hebu niulize leo Shufania. Waga sipendagi kulaza jambo linalowezekana leo. Mamangu alinifundisha neno moja ambalo huwaga nalithamini sana kwa kweli, kwamba linalowezekana leo lisingoje kesho. Alikufunza mama neno zuri, lakini sidhani kabisa kama katika mafunzo yake alikuwa amesahau kukufunza kwamba subira yavuta heri, na akasahau kukuambia kwamba kama haraka haraka haina baraka. Akajibu Shufania na kusababisha wote wacheke kiasi ambacho kicheko kile kilimsababisha Shufania aangaliwe na binti wa kazi alikuwa anamsaidia mamake kazi za nyumbani, hasa za jikoni na usafi wa nyumba, ambaye muda huo wote walikuwa kwa jikoni wanasubiria mboga iive vizuri. Nachokumbuka aliniongezea na ngoja ngoja inaumiza matumbo, ila kwa kuwa umedhamiria na iwe hivyo unavyokuwa unataka, nitasubiria hadi kesho, ila sitakukumbusha. Mambo mazuri haihitaji haraka Ramsey. Ujue unanifanya niongee huku muda wote nikiwa nimetabasamu. Wewe mwanaume uishi maneno, umenifanya mpaka na mimi kwa siku moja tu niwe na maneno kama wewe. Utanifanya nisilale usiku wa leo kama ulivyokuwa umenifanya nifanye kazi mchana wa leo huku nikiwa nawaza ucheshi wako wewe. Basi nikuache uendelee kuandalia wazazi chakula. Kesho tutaona naye. Ilibidi amkatizie baada ya kuona gari aliyokuwa ameahidiwa ikiingia kwenye maegesho. Haya, usiku mwema. Lala salama na urelax, kesho utajua ninachotaka kukuuliza. Nawe pia ulale salama. Wasalimie ndugu zako. Akaongea Kai huku macho yake akiwa kule kwenye maegesho ambapo dereva wa kizungu alikuwa ameshuka kutoka ndani ya gari ile na kuanza maongezi na mlinzi wa pale maegeshoni. Haya, asante. Kuwa makini na watu wa jiji ile.
Natamani kesho iruke nionane na wewe tena. Usijali, inshallah tutaonana. Akasema tena. Shufania huyo moyoni mwake alikuwa na hisi kuna kitu fulani ambacho kimeongezeka toka muone Kai. Shufania Muhammad binti Muhammad toka Syria alikuwa akiishi na wazazi wake eneo linaloitwa Pasar Seni Street toka wamie katika jiji la Kuala Lumpur baada ya kuingia Malaysia wakitokea Syria. Mzazi wao Dr. Mahamud Zubel alifanikiwa kupata nyumba hii ya kupanga iliyo mtaa wa hapa Pasar Seni. Walipanga nyumba nzima katika msururu wa nyumba hizi zilizokuwa kwa staili ya kota. Walikuwa wakiishi Shufania, baba yao na mama yao na wadogo zake mapacha wa kike ambao wako chuo. Familia yao ilikuwa imepungua maana walikuwa wamezaliwa watoto watano, yani Shufania akiwa katanguliwa na kaka zake wawili na kisha hao wadogo zake mapacha. Kaka zake wawili wa kwanza wote wameshatangulia mbele za haki kwa sababu waliuliwa wakati wanajaribu kutoroka nchini Syria katika mji wa Damascus baada tu ya vita kati ya serikali na kundi la gaidi la Islamic State. Wao walikuwa ni wafanyakazi katika ikulu ya rais wa nchi yao, mmoja akiwa ni fundi wa kompyuta na mwingine mmoja akiwa ni mlinzi wa karibu wa mtoto wa rais. Kai alimalizia juisi ya embe aliyokuwa ameletewa na mhudumu kwa haraka, kisha akamelipa na kuinuka moja kwa moja akaelekea alipo maegesho. Habari yako kaka? Akamsalimu mlinzi pale maegesho aliyekuwa amemuona akiongea na yule mtu aliyekuwa ameleta gari baada ya kumfikia. Nzuri tu, za kwako. Mlinzi akamejibu salamu na kuuliza yake. Alhamdulillah, niko sawa. Gari yangu ni hii hapa, nilikuwa nimemwachia rafiki yangu akaifanyia service, pia nikamwachia maagizo ya kuachia ufunguo atakapokuwa ameleta. Akamweleza huku akiwa anaonyesha kidole gari ambayo kimeletwa muda so mrefu, huku yeye akishuhudia toka alipokuwa amekaa. Unaitwa nani? Naitwa Ramsey Bronze. Ndio bwana mkubwa, funguo hii hapa. Mara alipokuwa amejibiwa jina tu alikenua meno yake na kuonesha amelizishwa na jibu, kisha akawa ameinua funguo aliyokuwa amepewa juu ya stuli na kumpatia Kai. Kai akapokea kisha akawa amezama mfukoni na kutoka na noti moja ya $100, akamnyoshea mkono wa kulia na kumpa huku naye akitabasamu kama alivyokuwa ametabasamu mlinzi yule. Kamata asante yangu ndugu yangu hapa. Alhamdulillah, ubarikiwe sana ndugu yangu wewe na kizazi chako chote. Aisee kaka, yaani nakuona kama malaika uliyetuma kunisaidia. Jamaa alifurahi sana aisee, maana alikuwa ameipokea ile pesa huku akiwa anainamisha kichwa chake chini ishara ya kushukuru. Asante kwa kushukuru. Mungu atazidi kukubariki nawe pia. Mimi ni mpangaji wenu kwenye hii hoteli. Hivyo tutazidi kuonana mara kwa mara, na hata nitakapokuwa nahitaji msaada wako sita sita kukuomba unisaidie. Nawe pia usiogope kuniambia chochote kile utakachokuwa unahisi kwamba naweza kusaidia. Kai akasema huku akiwa anapeana naye mkono. Ilivyo Kai anapokuwa yupo sehemu za ugenini kikazi, basi hujaribu kujenga ukaribu na watu wale walioingia kwake kinamna moja ama nyingine. Akaagana naye na kuingia ndani ya gari akiwa na begi lake lililokuwa na laptop yake na vitu vingine muhimu zikiwemo na nguo zake mbili tatu. Pia hii ni kawaida yake, anapokuwa yuko sehemu kikazi huaga haachi begi lake lenye vitu kama hivi, maana yeye huaga hanaga makazi maalum. Alitulia ndani ya gari akawa amechunguza vitu alivyokuwa ameomba awekewe, akakuta kila kitu kipo. Akawasha gari na kulitoa pale maegeshoni akaondoka. Umeona bana. Saa 4:05 usiku, mgahawa unaoitwa Rebo Ampang Food and Drinks Restaurant ulionekana kuchangamka sana. Kwa jiji la Kuala Lumpur mida kama hii ndo uchangamka haswa. Watu wanaoingia na kukaa kupata huduma na wanaondoka baada ya kupata huduma, idadi ilikuwa ni kama sawa tu. Hali ile ilitosha kumtambulisha Kai huduma za sehemu ile zilikuwa ni bora sana. Baada ya kutumia dakika 2 kuzunguka taratibu ndani ya mgahawa, akitafuta sehemu ambayo atakaa akiwa yeye mwenyewe ili iwe rahisi atakavyofika captain na kufanya maongezi yao katika hali ya usalama zaidi. Karibu na kona iliyokuwa mwisho wa mgahawa ambako ni mbali na eneo la jiko ni kitchen, aliikuta meza ikiwa imezungukwa na viti vitatu, lakini kiti kimoja ndicho alikuwa amekaa mwanadada wa asili aliyekuwa ameonyesha kama si Mkorea hivi basi alikuwa ni Mchina, akila nyama iliyokuwa iko ndani ya sahani huku akiwa anasindikiza kwa kunywa kimiminika kilichoonyesha kwamba ilikuwa ni juisi. Ilikuwa ni meza ya pekee iliyokuwa na mtu aliyekuwa amekaa peke yake tu, hivyo Kai hakuona kama kuna jinsi ya kupata sehemu nyingine zaidi ya kuenda tu kwenye ile meza na kumuomba yule mwanadada wakae wote pale, akiamini muda mpaka atakapofika kapteni basi huyu mwanadada atakuwa kashamaliza yake kisha atakuwa ametoweka alichokuwa anakula. Kai alisogea pale akasimama kwa usoni mwanadada yule na kumfanya ainue uso wake kuangalia nani ambaye amesimama mbele yake. Agent Kai alifanya hivi kwa sababu alikuwa anajua tabia za Wachina na hata Wakorea, Hivyo kwa kutumia ishara ndipo huwatambua. Walipotizamana akainamisha kichwa chini kumsalimu kwa vitendo, na alikuwa amejibiwa moja kwa moja, akajua yule ni Mchina. Hivyo akatabasamu na kumsalimu kwa Kichina, maana Kichina kwa Kai sawa sawa na mimi mtoto wa Uswahilini kwa Kiswahili changu. Habari yako? Nzuri tu za kwako. Mwanadada akawa amejibu kwa kionesha uchangamfu kama ilivyo kwa Wachina wengi kwamba ni wachangamfu sana. Nzuri tu, naweza kukaa hapa? Haina shida, keti keti na karibu sana tule hapa. Agent Kai akawa amevuta kiti na kukaa upande wa ubavu alipokuwa amekaa mwanadada yule wa Kichina, na baada ya kukaa ndipo akamuona yuko na simu mkono wa kushoto akichat, huko wa kulia akiwa anakula, na kwa ujuzi wa Kai na umri wake aliokaa China kipindi cha miaka kadhaa aligundua mwanadada yule anakula nyama ya nyoka. Akatabasamu na kumfanya dada yule naye atabasamu na kumkonyeza. Mgeni Malaysia au? Akauliza dada, na papo hapo mhudumu akawa amefika kumsikiliza. Ya, natokea Tanzania Afrika. Akamjibu kwa akiwa anatabasamu. Naomba niletee supu ya ng'ombe, chapati 3 na maziwa safi yasiyokuwa ya moto wala baridi. Papo hapo Kai akawa ameagiza kwa mhudumu, kisha akawa amemgeukia Mchina mwanadada na wote wakatabasamu. Kisha Mchina akasema kwa Kiingereza kama cha Wachina wengine wanapoongea Kiingereza. Kumbe unaongea Kiingereza na Kichina? Ulijifunza wapi? Watanzania tunaongea Kiingereza na Kiswahili kwa ufasaha tu, ingawa kuna wengine ambao hawajui Kiingereza. Kichina nimejifunza China, maana shule ya msingi nilikuwa nimesoma China. Babangu alikuwa anafanya kazi ubalozi wa Tanzania kule nchini China. Oh, kumbe ni ndugu yangu. Na ndio maana unaongea vizuri sana Kichina. Watanzania ni ndugu zetu sote, sisi ni wajamaa. Alipokuwa amejibu tu vile, simu ya Kai kaita, na alipokuwa amecheki jina lililokuwa limetokea kwenye kioo moja kwa moja akamjua, akapokea kwa bila kusubiri iendelee kuita zaidi, lakini alimuomba samani yule dada kwa ishara. Kapteni akawa amesema baada ya kupokea simu, mwanangu uko wapi? Lebo Ampang Food, lakini kuna watu tafikiri mji wote umehamia hapa ise. Nipo kwenye meza iliyopo kwenye kona ya upande wa kushoto, unapoingia tu ni mwisho kabisa. Akajibu na kutoa maelekezo. Okay. Mimi ndo natoka hapa, kikao kilikuwa kirefu sana. Hebu nipe dakika 10 au 15 hivi, maana si mbali sana hapa na barabara ya kuja huko. Kutokea huku waga hainaga foreni hasa muda huu wa usiku. Alipomaliza tu kuongea Kai amekata simu. Kuna mgeni anakuja? Mchina akamuuliza. Sio mgeni, ni mwenyeji wangu. Akamjibu, na tayari mhudumu alikuwa ameshaleta alivyokuwa ameagiza Kai. Wakaendelea na maongezi ya kawaida tu katika kutaka kufahamiana zaidi, na baada ya dakika 10 hivi Mchina akamaliza nyama na kimiminika chake akamwaga Kai na kuondoka. Ni mzee wa makamo huyu tunayemwongelea sasa hivi, umri wake ni miaka 62, lakini bado anaonekanika ni mtu anahitajika katika shughuli za nchi, bado hajachoka. Alikuwa ni mwanajeshi mstaafu wa jeshi la majini la Marekani, US Marine, aliyekuwa mstaafu akiwa na cheo chake cha ukapteni. Alikuwa na sifa kede kede zilizovuma na zilizokuwa zimevuma tena mpaka sasa hivi, akiwa anafahamika kwa jina la Captain Jones Lebrons. Usiku huu alikuwa amevalia kama wazee wengi wa nchi hapa Malaysia wanavyopenda kuvaa hasa nyakati kama hizi za usiku. Kichwani alikuwa na barakashea, koti jeusi la suti ya mikono mirefu akiwa kavalia juu ya kanzu ndefu iliyokuwa imepita hadi ugoko wake chini, kanzu ya rangi ya blue, na miguuni alikuwa kavaa sandals nzuri zilizokuwa zinavutia kuitazama. Na kweli mzee huyu bwana wa kizungu mwenye umbo la kawaida tu na urefu unaoendana na Wakai, kuna Kai kulimfanya alipuke kwa furaha, akamsogelea kwa kasi, kisha wote wakarukiana na kupeana hug, yani kumbatio la salamu, matabasamu tele yenye kusindikizwa na vicheko vya chini chini kuzuia kicheko kile kitakachoshangaza waliokuwa meza za jirani, hii ikiwa inadhihirisha ni jinsi gani wamefurahi kuonana. Miaka mingi sana kapteni. Baada ya kupeana hug, Kai akasema huku akiwa wanagawana upande, akizunguka meza iliyokuwa ipo kati na wakawa wameketi vitini. Hubadiliki kijana wangu, yani bado upo vile vile toka tulivyokuwa tumeonana miaka 10 iliyopita. Nikawa nimekuja nikasikia kwamba umetoka US Navy Seals huko CIA. Yote ni kazi. Ningesikitika kama ungeenda kuwa daktari au mwanasheria au ungejiunga kwenye siasa, akasema Captain Jones huko akiwa anakaa vizuri kitini. Kwa kweli hata wewe mwenyewe hujabadilika. Nilikuwa sijui uko wapi mpaka juzi nilipoambiwa natakiwa kuja huku kwa kazi maalum, ndo nikaambiwa kwamba balozi wetu huku ni wewe hapa, Captain Jones Lebrons. Bado uko fiti sana sisi. Sijajua miaka yako lakini umebadilika kidogo sana toka mara ya mwisho nikuone tukiwa tuko wote kule kwenye operation ya kuokoa nyambizi yetu iliyotekwa kwenye bahari ya Mediterranean ikitokea kule Israeli.
Nakumbuka baada ya kuiokoa waliokuwa wameiteka kukimbia, tuliongozana makomando wanne ukiwemo wewe hapa hadi nchini Ukraine, tukawafungia mateka wote. Operation ile ilikuwa ni tamu sana. Sisi sitakuja kusahau daima kwa sababu iliniweka karibu sana na mama watoto wangu wa kwanza mpaka nikamuoa. Akaonyesha kukumbuka Kai na wote wakagongesha viganja vyao wakitoa milio ya pwa. Bana wewe ni mtu hatari sana mwanangu. Nilipendekeza uletwe huku siku ya kwanza baada ya kupotea kwa wanasayansi na dalili ya kuonesha kwamba hawatapatikana kiwepesi wala kimazungumzo, lakini CIA walinijibu kwamba wewe ni mtu wa operation zilizoshindikana. Ili nivunja moyo sana, maana siku zote nilikuwa natamani kukuona tena mara zote toka tumalize ile operation Ukraine. Nimekuwa nikiyakumbuka matukio mengi ambayo ulikuwa ukiyafanya, sisi tukizani kwamba unaingia kwenye hatari zaidi, lakini ukawa unajiondoa hatarini kwa staili kama vile ni star wa Hollywood. Anatengeneza filamu za action. Nakumbuka vile ulivyokuwa ni komando mwenye umri mdogo kuliko makomando wote wa US Navy Seals, na ukawa unafanya na kuelekeza watu mambo ambayo yalikuwa ni mwongozo. Ni kipaji kikubwa sana sisi ulikuwa unatuonyesha pale. Ulikuwa ni gumzo kubwa sana kwetu. Akakumbusha Captain Jones Lebrons. Tuliwakomesha na wakawa mfano kwa wengine pia. Maana lile lilikuwa ni fagio la chuma, tuliwafagia wote tena kwa siku mbili tu. Walikwisha kikosi chote. Sasa hivi sidhani kama unaweza tena kukashikashi kama zile. Nakumbuka ulinifunza mambo mengi sana kutokana na uzoefu wako kwenye maji makubwa kama maji ya Mediterranean. Bado na mudu mwanangu, na hii kazi nitakusaidia bega kwa bega, nitakuwa na sura ya bandia. Baba hapana bwana. Wewe ndio kiongozi wa Marekani waliopo hapa Malaysia. Nitajibu nini White House kama wakigundua uzembe wangu ndio umesababisha kuingiza matatizoni? Pia mzee, kuna kitu umenishangaza, sikuoni kama ukiwa na walinzi. Unataka kuniambia kwamba huko Ikulu ulienda bila walinzi? Nilienda nao kikaoni, ila na hata hapa pia nimekuja nao, wapo huko nje huko wananisubiria. Niliwaambia kwamba kuna mtu na mazungumzo naye, lakini sitaki wapo kati ya mle. Sitaki wajue mapema sana kwamba upo hapa, wewe ni mtu maarufu sana kwa Marekani, na wakijua tu kwa zile medali za ushindi ulizokuwa nazo ukipewa Ikulu kipindi kile ukiwa komando wa US Navy Seals. Ina maana uamini? Na waamini sana, lakini katika ofisi yangu ujio wako tunaujua watu tusiozidi watatu. Na ndio maana nilimwambia chifu ni vizuri kama ukifika usifikie ubalozini. Kuwapoteza Detective Hansen Morris na Agent Kaisar North kumenichanganya sana ese. Walikuwa ni watu muhimu, lakini nikaja nikagundua kuja kwao pale ubalozini kulisababisha kwa namna moja ama nyingine kujulikana haraka sana maadui zetu. Sasa angalia taarifa kama imepewa mchana kwamba tumempoteza Detective Marie na hata wewe pia umenusulika kwenye mdomo wa mamba. Hizi ni habari mbaya sana na inabidi tusimwamini mtu katika operation hii. Sikuchukia mimi kuingia mikononi mwa adui mapema sana, na nashukuru sana nilikuwa nimewatoroka kabla sijafanywa chochote kile chenye madhara, ingawa muda mwingine nafikiria pengine ningevuta subira nione inakuwaje mbele, ingawa pia ni kamari kufanya hivyo, ingawa pia ni mbinu ambayo huwaga tunaitumia sana ikiwa tumejua udhaifu wa adui kwenye ulinzi pamoja na uzoefu wa kazi hizi. Kwa upoteaji wa ndugu zako si nzuri hiyo mbinu, ni vizuri ulivyojinasua kabla hata hayaja kufika mengine. Kazi nitaanzia pale pale uliponianzishia. Moyo wangu uko baridi, naamini kazi naenda kuwapa mshangao mwingine kati ya mishangao mingi niliyowahi kuifanya. Leo ni Jumatano, hadi Jumapili wanasayansi na mateka wote wanaoshikiliwa watakuwa wanarudi Marekani. Akasema Kai kama ilivyo ada yake ya kujiamini kupitiliza kwamba waga ashindwe kitu. Maongezi yao yalikuwa yakiendelea huku wakinywa vinywaji vyao, ambapo kapteni yeye alikuwa akinywa soda aina ya Sprite na Kai alikuwa akimalizia maziwa aliyokuwa ameagiza kila alipokuwa anapumzika kuongea kwa kumsikiliza kapteni. Basi alikuwa akinywa kwa kadri alivyokuwa anaruhusu. Napenda sana unavyojiamini. Wewe ni mwamba ulioshindikana. Umechunguza begi nililokuwa nimetuma? Akauliza kapteni huku akiwa anatizama saa yake ya mkononi ambapo ilimuonyesha ilikuwa imeshatimu saa 6:02 usiku, ikiwa ni siku ya Alhamisi ndo imeanza. Nimechunguza, asante kwa sababu hujaacha kitu, kila kitu kipo sawa. Umecheza sana kuniwekea sura za bandia aina tatu na zote kila mmoja umeiandaa hadi utambulisho wake. Nimecheka mwenyewe nilipokuwa nimeiona sura ya bandia ya Kichina. Maana Wachina wenye mwili kama wangu ni adimu sana ise. Akasema na kumalizia kwa wote kucheka kwa nguvu, kisha wakagonga mikono kwa furaha sana. Anza kwa kuzivaa zingine na ukihitaji nyingine nitakupatia tu.
Usiku huu nitarudi kule kwa wateja wetu nilipokuwa nimetoroka, nataka niende kikazi zaidi. Ingawa najua leo watakuwa wamejiandaa kwa nilichowafanyia jana mshangao wa mwaka. Kesho usiku nitaomba tukutane tena sehemu ambayo tutakuwa tumeongea tena kama hivi, na nitakuwa na lolote la kuambia. Maongezi yao muhimu yaliishia hapo. Wakaagana na captain akaanza kuondoka, kisha Agent Kai akawa amefuatia. Umeona bana. Iko hivi. Saa 6:15 usiku juu ya alama ilimkuta fundi mtaalamu komando Agent Kai akiwa ndani ya gari Nissan Frontier aliyopewa na balozi Captain Jones Lebrons, mwendo wa taratibu kama vile anahesabu nyumba za mtaa anaopita. Ungekuwa umekutana naye muda huo usingeweza kumjua kama ni yeye. Alikuwa amejibadili muonekano wake na kuvaa sura ya bandia, akionekana kama miongoni mwa wanaume wengi wa mji huu. Nywele za Kimalaysia na sura ya Kimalaysia, ni macho tu ndio ambayo ungeweza kuyatambua ni macho ya Agent Kai, tena mpaka uwe unamjua haswa kama mamake mzazi. Alisogea mpaka kijumba kidogo hivi chenye dirisha mbele kilichokuwa kinaonyesha ni kijumba cha mlinzi kilicho kama kastoka dogo hivi. Eneo hili lenye mita nyingi za mraba ambao kwa kukadiria tu inaweza ikawa inafikia mita 800 hivi. Ulikuwa ni uwanja wa gofu wa Nadau, na kile kijumba ndicho kilikuwa cha mlinzi aliyekuwa analinda huu uwanja wakati wa usiku. Agent Kai alipiga honi mara tatu ili kumshtua mlinzi, maana alikuwa kalala huku dirisha likiwa liko wazi tu, kwa maana lilikuwa limejengwa kwa wavu, nondo au kitu kingine chochote kile, kwa sababu kulikuwa hakuna haja ya kuweza kujengewa hivyo. Hakuna kilichokuwa kinalindwa hapa zaidi tu ya mtu au watu waliokuwa hawaruhusiwi kupita, na ndio maana uwanja ulikuwa umezungushiwa senyenje kote kwa kuzunguka. Pia palikuwa na jengo jingine ambalo lilikuwa limefungwa, na hili ilimaanisha ni pale tu mahala pa kubadilishia nguo kwa wachezaji wa gofu na hata kuhifadhia vifaa vyao, yani dressing room. Honi ile ikamshtua mlinzi na kujitokeza kwa kuinua uso wake, mkononi akiwa na gobole, yani bunduki iliyokuwa imetengenezwa kikawaida sana. Alipoiona gari imeelekezwa kwenye kijumba chake akajinua. Samahani mkuu kwa kusumbua, unaweza kuzungumza Kiingereza? Kai alimuuliza kwa Kiingereza akiwa kazima injini ya gari. Kwa nini? Kwani wewe si mwenyeji hapa Malaysia? Hakujibu swali bali akamuuliza tena kwa Kiingereza fasaha kabisa tu, mpaka Kai akamjilaumu kwa nini alikuwa amemuuliza swali badala ya kuanza kuongea naye tu. Sura aliyokuwa amevaa ilimbadili sana. Ila kwake hakuna linaloshindikana anapolikabili, hivyo alitabasamu. Genius ni genius tu nyie. Ni jana tu ndo nimerudi nchi hii hapa ya wazazi wangu, miaka yote toka nimezaliwa mpaka nasoma hadi sasa hivi nafanya kazi. Nilikuwa tunaishi huko Uingereza. Hivyo wazazi wangu hawakunifundisha kabisa kibahasa. Haraka aliunda uongo unaoweza kukaa kwenye ubongo wa mtu mwingine na ukakubalika mtu yoyote yule. Nazungumza, embu ongea shida yako mkuu. Akamejibu mlinzi yule huku akionyesha hajafurahishwa kumuona Kai eneo lile. Ikabidi Agent Kai ashuke kutoka garini na kumfuata, wakawa wametenganishwa na kidirisha tu, mlinzi akiwa yuko ndani na Kai akiwa yuko nje. Samahani kwa kusumbua na kukukatizia usingizi wako, pole sana, na naomba usijali kwa sababu nitalipia hii karaha. Ila nina jambo ambalo bila msaada wako sitaweza kulijua jambo hilo. Akameongea Kai kwa kana mchunguza mlinzi yule atakachokuwa amemweleza kama itawezekanaka kumsikiliza. Jambo gani hilo? Agent Kai alimsahili kwa sekunde 5 kisha akawa ameingiza mkono mfukoni katika mfuko wa kanzu yake fupi aliyokuwa amevaa na kuibuka na wallet, kisha akawa amefungua huku akionyesha kwa ndani ilivyokuwa imenona kama vile kunguni wa bwenini aliyekuwa amenenepa kwa kunyonya damu za wanafunzi wasiojali usafi wa kuoga na kufua mashuka yao mara kwa mara. Akanyoshia mkono na kumpa huku akiwa anatabasamu. Najua usingizi ni mali sana, hivyo hii hapa ni samani yangu tu kwa usumbufu. Asante, asante sana, asante sana mkuu, Mungu akubariki sana. Ruhusa, uwanja ni wako, sema nitakusaidia, nikusaidie nini? Alipokea pesa mlinzi, kisha meno yakachanua baada ya kinywa kupanuka kama kiboko aliyekuwa ameibuka majini na kuona adui. Pesa fimbo bwana, hakunaga kilicho kigumu mbele ya pesa hapa chini ya jua. Wewe ni mwenyeji wa mtaa huu? Kai akarudi kazini. Kwa kweli mimi waga nakuja tu nakaa kota Damansara, ila si kama naweza kushindwa kukusaidia juu ya habari za mtaa huu. Sema tu shida yako. Akajibu mlinzi huku akiwa Anaegemeza gobo lake ukutani na papo hapo akahamia kuhifadhi hela alizokuwa amepewa kwenye mfuko wa koti kubwa alilokuwa amevaa. Kabla sija huku nilikuwa nimepewa maelekezo na mama yangu kwamba kuna mtu alikuwa amemwachia biashara zake azisimamie. Huyo mtu ni mdogo wake na mama yangu, lakini ni ndugu yake binamu tu, ni mtoto wa shangazi yake na mama. Alianza Kai kupanga uongo kama vile alikuwa ameuandika sehemu aise, akimwangalia kwa umakini mlinzi ambaye naye alikuwa makini kumsikiliza. Biashara ambayo alikuwa amemwachia huyo ndugu yake ilikuwa ni siri baina yao, haikuwa inajulikana na baba. Hivi miaka yote zaidi ya 30 ambayo baba na mama walikuwa wamehamia Uingereza na kuanza shughuli zao za kujiingizia kipato, kwa baba kuajiriwa kwenye duka la kuuza spare za boti la rafiki yake na mama kuwa mama wa nyumbani, baba hakuwahi kumpa mama ruhusa ya kurudi nchi. Nilipotaka kujua kuhusu huku nilikuwa nikikaa na mama na ndo alikuwa ananihadisia kila kitu kuhusu nchi hapa na ya asili kwetu. Mwaka huu nikaona kwamba nitembelee nchi, na ndipo mama kama nielekeza kwa baadhi ya ndugu zangu anaowakumbuka, na katika maelekezo yake huyo ndugu yake wa kiume alikuwa amemwachia biashara yake. Ismail aliniambia kwamba amemwacha mtaa huu hapa, na walikuwa na nyumba yao na ilikuwa ni nyumba ya kawaida kabisa kwa maelekezo. Lakini nimepita sasa hivi nyumba ile ambayo ilikuwa kwenye maelekezo yake nimeona imekuwa ni gorofa na imewekwa bango la matangazo kwamba ni sehemu ya mazoezi ya viungo. Alitoa maelekezo marefu Kai na kukatiza kidogo ili ampe nafasi anayemsikiliza naye kusema chochote kile, baada ya kumwangalia kwa kugundua kwamba alikuwa na shauku ya kusema kitu. Una uhakika ni mtaa huu? Akauliza mlinzi. Sijakosea, naamini hivyo. Nyumba unayosema kuna bango kubwa ni sehemu ya kufanyia mazoezi ya viungo ni kule mbele au? Akauliza mlinzi huku akionyesha upande wa kidole cha shahada cha mkono wa kulia. Inapoelekea barabara lilipokuwa jengo la gorofa ambalo Agent Kai alipotekwa alikuwa ameletwa hapo. Ndio limeandikwa Use Muscles and Boxing Training. Akamemjibu. Anaitwa nani mjomba wako? Medeli James. Akamejibu jina la kubuni tu papo hapo. Kwa miaka 30 ni miaka mingi sana inavyokuwa inaelekea, mjomba wako alikuwa ameuza nyumba kwa mtu mwingine, naye ndiye ambaye akaivunja na kujenga nyumba ya ghorofa. Kwa sababu nipo nafanya ulinzi hapa katika uwanja wa gofu kwa mwaka wa 8 sasa. Toka niwe nafika huku nyumba ile machoni mwangu ni ya ghorofa vile vile, na iliuzwa kwa wamiliki wa sasa hivi ambao wameifanya kuwa vile unavyoiona. Okay, unaweza kukumbuka aliyeiuza ile nyumba kwa jina? Ile alielekezwa kwa dalali alikuwa amefanya mpango wa nyumba ile kuuzwa, kwa sababu naamini dalali atakuwa anajua anwani ya mjomba wangu na ni kaweza kumpata. Namkumbuka anaitwa Madam Glory, na dalali aliyedalalia nyumba hii kuuzwa ilikuwa ni kampuni ya udalali ya Cook. Wakati mlinzi akiwa anajibu swali alilokuwa ameulizwa kwa namna hiyo, kule mbele ambako kuna jengo walikuwa wanajadili Kai na mlinzi, ulitokea mwanga wa gari na ukiwa unakuja huku walipo wao. Hapo Kai akaongeza umakini kuangalia itakuwa ni gari gani. Ilikuja kwa mwendo wa kasi ya kawaida ya mtu anayewahi kitu, lakini si anayekimbizwa au kukimbiza kitu. Ilipokuwa imekaribia ndipo Kai akaona kwa nyuma pia kuna gari ambayo ilikuwa inafuata ile gari, ni kama vile walikuwa wameongozana kwa sababu walikuwa wapo kwenye spidi inayolandana. Hiyo gari ya nyuma unayoiona hapo ni gari ambayo hutumiwa mara nyingi sana vijana wanaokuwa wanafundisha mafunzo katika ile jimu unayosema ipo kwenye gorofa lililokuwa ni nyumba ambayo ilikuwa imeachwa mjomba wako. Akasema mlinzi huku akiangalia gari aina ya Noah nyeusi na kushtua mawazo ya Kai. Ilikuwa ni Noah ile ile aliyokuwa ameiona jana usiku ikishusha aliyokuwa anawavizia usiku huu. Gari ya mbele ilikuwa ni aina ya Nadia. Katika gari hii ya mwisho ulionionyesha hapa, nimeona sura ya anayeiendesha inafanana na sura ya mjomba. Anaweza kuwa ni mwanae, wamefanana ete. Ngoja basi nijaribu kuwafuatilia, pengine nitawaona. Asante sana kwa maelekezo yako na muda wako. Akaongea kwa haraka sana Kai akidanganya. Bila kupoteza wakati akawa ametoka kwa hatua za nusu kukimbia hadi hatua chache alipokuwa amepaki gari, akawa ameingia na kuiwasha ikaitika, akatia gia na kuondoka kwa mwendo wa kasi kinyumenyume, na alipokuwa amekaa sawa kiuelekeo alipokuwa anataka kwenda akasimama na kubadili gia isongeshe kwa kasi kweli kweli, akaanza kufukuza zilipokuwa zimeelekea zile gari. Kulikuwa hamna magari barabarani, lakini zile gari aliziona kwa mbali taa zake za nyuma, hivyo alikuwa anakanyaga mafuta zikampoteza kabadi barabara na kuingia barabara nyingine, kwa sababu huu mtaa wa Nadau Golf Ground Club ulikuwa na barabara inayochepuka na si barabara kuu. Kwa kasi ile alifanikiwa kuwakuta akiwa yuko nyuma yao mita kama 30 hivi.
Wakiwa katika barabara ya mwendokasi ya Jalan Ampang Road. Hii barabara kwa muda wa mchana huwaga ni barabara yenye magari mengi sana, pikipiki na hata baskeli, lakini vyote hivyo huwaga vinapita katika njia zilizopangiwa. Kai alikuwa amechukua miwani yake ya kijasusi ambayo ni miongoni mwa vifaa kazi alivyokuwa amevikuta kwenye briefcase aliyokuwa amepewa na Captain Jones likiambatana na begi. Alibonyeza kitufe kilichokuwa kipo pembeni kulia mwa miwani aliyokuwa ameivaa, akaivuta gari ambayo alikuwa anaifukuza kwa ukaribu zaidi na kuona vichwa vya watu kama vinne hivi. Hii ni kutokana na ile gari ilikuwa na vioo tinted, na kwa umbali waliokuwa miwani ile haikuwa na uwezo wa kuweza kuingia kabisa ndani. Akarudisha macho yake tena kuisoma namba ya gari na hapo napo akawa amezingiza kwenye simu yake na kuzisave. Msafara ulikuwa na gari moja ambayo ilikuwa imeachanisha, lakini uzuri barabara hii ilikuwa ni ya mwendo kasi, hivyo kwa kasi ile ingelikuwa si rahisi waliokuwa ndani ya Noah kuona kama walikuwa wanafuatwa na Agent Kai. Msafara ulipofika kituo cha traffic jam cha Jalan Ampang Road MRR2, gari iliyokuwa imewachanisha ikaingia barabara ya kuelekea Pahang North, lakini wale kwa kwenye Noah wakapandisha inayoelekea Kampang Ampang Kampran, na kwa uzuri likatokea gari kubwa tu aina ya lori likaingia kule. Hapo Kai akawa amepunguza mwendo na kulionyesha taa ya ishara kwamba lipite. Lilipokuwa limempita akawa analifuata kwa nyuma, na hii ilikuwa ni barabara ambayo unaweza kwenda mwendo wa kawaida au wa kasi unakuwa unaitaka wewe kwa kuchagua upande tu. Msafara ulitembea kasi ile ile hadi State Road, ukaingia Luru Rang District, na bado bahati lala kwa Agent Kai, kwani lori nalo lilikuwa limeingia alipokuwa anaelekea Noah. Walikwenda mwendo wa dakika 25 kwa kuwa kulikuwa hamna magari. Barabara hii mwendo ulikuwa ni wa kasi sana mpaka Kai akawa anahofia lori linaweza kusababisha akawapoteza watu wake. Lakini walipokuwa wamepita chuo cha University of Nottingham yani Malaysia Camp, lori likapunguza mwendo na kuonesha ishara kwamba linaingia kulia. Hivyo kwa tahadhari ya kupoteza wateja wake akalipita katika kasi ile ile. Dakika 4 mbele jamaa wakawa wameanza kupunguza mwendo ikiwa wanakaribia Broga Hill First Hilltop. Ikiwa imepunguza mwendo kabisa ikachepuka kuingia njia ambayo iliyokuwa ina barabara ndogo ya kupishana gari moja tu. Hapo Kai naye akaona kwamba akiingia naye mtaa ule atakuwa ni panya kwenye ujasusi. Alipitiliza, lakini naye pia akiwa kapunguza mwendo akawaona wakiwa wamesimamisha gari ikiwa imeonesha ishara kwamba inataka kuingia kulia, lakini naye akiwa kapunguza mwendo na akawaona wakiwa wamesimamisha gari ikiwa inaonesha kwamba ishara ya kutaka kuingia kulia, lakini imesimama. Ile ilikuwa ni ishara kwamba kuna kizuizi. Hapo Agent K kwa uzoefu wa mahesabu yaliyolala kichwani mwake alikuwa amepima umbali kwa macho tu, kisha akaenda kidogo na kusimamisha gari kabisa. Akatizama saa yake ya mkononi iliyomuonyesha ilikuwa ni saa 8 kasoro dakika 3. Hii ilikuwa imedhihirisha kwamba ametembea umbali mrefu kutoka alipokuwa ametoka wilaya ya Persekutuan hadi wilaya hii ya Hulu Langat. Zote hizi ni wilaya zinazounda jiji la Kuala Lumpur, lakini Hulu Langat ni wilaya iliyo pembeni ya jiji. Kwa haraka alipisha dakika moja kisha akapindua gari na kwenda bila hata kusita, akiingia katika ule mtaa, na hapo akaziona tu mwanga wa taa wa gari ukipotea kuingia sehemu, na alipofika eneo lile akakuta geti likiwa linafungwa kwa kuvutwa kulia kwenda kushoto. Yeye macho yake yakiwa yako ndani ya miwani, kwa kasi alifanya usaili na kutosheleza, huku akiendesha gari kwa mwendo taratibu kabisa. Aliendesha gari hadi juu kabisa ya mtaa ule ambapo alikuta nyumba iliyokuwa imezungushiwa wigo na miti mikubwa mikubwa ikiwa imezunguka nyumba ile iliyokuwa imejengwa kwa ndani. Na hapo Kai akatizama nyumba ile kwa umakini sana na kuona ipo tulivu na wenyeji wake walionyesha kuwa wamelala na hakuna ulinzi wowote ule. Hapo hakujiuliza, alichepua gari yake pembeni na kuichomeka katikati ya miti mikubwa miwili, kisha kazima injini ya gari. Na uzuri ni kuwa Nissan Frontier ilikuwa haina kelele yoyote ile iliyo kubwa itembeapo, hivyo aliamini hapo hajashtua yeyote ule kati ya watu waliokuwa kwa mtaa, hususan wa nyumba hii ambayo iliyokuwa imezungushiwa wigo aina ya mchongoma. Akatoa bastola moja kutoka kwenye begi aina ya SCCY CPX1 yenye uwezo wa kuingiza magazine iliyobeba risasi 10, lakini ikiwa na uwezo wa kuruka umbali wa mita 30 alipo adui.
Kisha akatoa nyingine aina ya Beretta Nano zao la Italia yenye uwezo wa kubeba risasi 6 kwenye magazini yake, ila kwenye mruko inaruka umbali wa mita 20. Zote akazifunga vichuma vinavyofahamika kama kiwambo cha kuzuia sauti, akiziweka kwenye mifuko ya kanzu fupi aliyokuwa amevaa. Kanzu fupi yani inakuwa kama shati, haifiki chini, inaishia katikati ya mapaja kwenda magotini. Ila ilikuwa ina mikono mirefu kama kanzu nyingi zilivyo. Alipomaliza kuhifadhi bastola zake, akawa ametoa gloves maalumu za kupandia ukuta kama aliyokuwa ameuona unazunguka nyumba ile waliokuwa wameingia watu ambao aliona kwamba ni mrefu sana kiasi kwamba ungempa tabu kupanda kwa kutegemea tumiti ambayo ilikuwa pembeni yake. Gloves zinazojulikana kwa majasusi kwa jina la magnetic fingerprint gloves, nazo akazitia mfuko wa nyuma wa suruali aina ya kitambaa kama cha kanzu alikuwa amevaa. Hivyo vitu aliamini ni tosha kwake. Akazungusha macho yake huku na huko, kisha akawa ameweka miwani yake vizuri machoni. Taratibu akawa ameshuka kutoka kwenye gari na kuipiga lock milango ya gari, akawa amepiga hatua 2 3, kisha macho yake yakazunguka huku na huko kucheki usalama wake, alafu akawa ameanza kutembea akijiamini kama mpita njia yeyote yule mwenye kujiamini atembeapo, ikiwa yeye ni mtu salama tu. Alikwenda kwa mwendo ule ule akijitahidi kujificha kwenye vivuli vya miti, kwa sababu mzoefu kama yeye huwaga anajua jinsi ya kutembea sehemu kama hizi bila kuleta hali ya kutiliwa shaka, hasa kwa mbwa ambao huwaga hawakosekani maeneo kama haya katika nchi nyingi alizowahi kutembea kikazi au kistarehe. Mlima wa bahati ulilala kwake bwana, mpaka anakaribia eneo la nyumba husika hakukutana na chochote kile. Miwani yake, kama nilivyokuwa nimekwisha kutangulia kusema awali, ilikuwa ni miwani yenye uwezo wa tofauti na miwani ya kawaida. Ilikuwa ina uwezo wa kuona mbali sana. Macho huku na huko, kila alivyokuwa anasogea, alipoona amefika unapoanza tu ukuta, alipotea kwa kasi kama sio yeye, akazama eneo lenye giza lenye miti miti hivi iliyokuwa imeambatana na ule ukuta. Macho yake tena yalizunguka haraka, akaona ni salama, hivyo akatoa gloves kutoka mfuko wa nyuma wa suruali yake, kisha akazivaa katika kasi ile ile, na zilipokuwa zimekatwa akaruka mruko ambao laiti kama ungelikuwa upo karibu na umemuona mzee wa kazi huyu ungestaajabu mwili ule kuwa mwepesi katika kasi kiasi kile. Mruko ule ulimfikisha kwenye tawi la mti lililokuwa liko juu futi 12 toka usawa wa ardhi. Hapo alipokuwa amefika Uganda hata sekunde 2, yani alikamata tu akaachia na kuruka hadi juu ya ukuta ambapo palikuwa na waya ulikuwa umezungushwa kwa staili ambazo yeye alishajua kwamba ni waya zenye shoti ambazo unapozikamata bila gloves kama alizokuwa amevaa yeye, unarushwa na ikiwa na maji mwilini unanasa na kufa hapo hapo. Kai alizikamata nyaya zile kisha akawa amezivuta na kuchuchumaa juu ya ukuta. Aliweza kuona upande wote wa jengo lile na hakukuwa na mtu ila mbwa wawili waliokuwa wameonekanika, na walihisi kitu kutokana na walivyofika karibu na eneo hilo alipokuwa kwa chini ya ukuta, huku akionekanika dhahiri kwamba kuna jambo alikuwa amelihisi ni la tofauti. Wanavuta harufu kwa pua zao kuziinua juu na masikio wakiwa wameyasimamisha. Nyumba yenyewe iliyokuwa imezungukwa na ukuta huu ilimchanganya sana Kai, na akastaajabu sana. Ilikuwa ni nyumba ndogo ya kawaida isiyokuwa ya kisasa tena, ipo katikati ikiwa imepigwa rangi nyeupe juu na nyeusi chini. Kichwani alikuwa amejenga imani kwamba ndani ya fensi hapa ya ukuta atakuta kasri la maana, kwani ukuta ulio mrefu kama huu na kuzungushiwa nyaya kwa juu zikiwa za umeme mara nyingi huzunguka majumba makubwa ya kifahari, yani kasri. Miti na bustani mbalimbali za maua ndio zilikuwa zimetawala eneo kubwa la ukuta, ukionekanika umezunguka mita nyingi sana kulizunguka eneo hili ambalo kama mmiliki au wamiliki wangetaka wangejenga nyumba kubwa tatu. Ajenti Kai kufikiri alichokuwa anakifikiri baada ya kustaajabu alichokuwa anajiaminisha wakati anaona geti likiwa linafungwa pindi tu alipokuwa akiwafuata, alipoona kwamba wameingia humu na mfunga geti kufunga. Akatoa bastola aina ya SCCY CPX1 kisha haraka akawa amechunguza tena eneo lile kwa macho kwa sekunde kama 10 hivi na ushei. Aliporudisha macho yake ambao alikuwa amekazana kutafuta walipokuwa wamehisi, huku kila mmoja dhahiri akionesha muda wote ule uvumilivu utamshinda na kubweka. Kitu ambacho Kai alikuwa amekigundua alipokuwa amewatizama tu papo hapo, hakutaka hali ile itokee. Akafyatua risasi zilizokuwa zimefuatana Zikawalenga kichwani, kila mmoja akadondoka chali, ikiwa ni mmoja tu aliyetoa kasauti kadogo sana. Agent Kai kilichofuata kuona sababu ya kuendelea kuganda juu pale, alijifyatua na alipokuwa ametua akatulia ncha ya mbele ya raba zake alizokuwa amevalia. Hii ni staili nyepesi sana kwa maninja. Alipotua tu moja kwa moja akawa amejirusha na mikono yake yote miwili ikatangulia kwenda chini, mgongo ukafuatia, akajivilingisha kama tairi mbilingiko kwa kasi kweli kweli, raundi kama 5, ukamfikisha usawa wa ukuta wa nyumba ndogo ambayo alikuwa akitazama wakati akiwa yuko juu ya ukuta. Mwendo wa mnyato akasogea hadi kwenye dirisha lililokuwa liko upande ule wa nyuma, akakuta dirisha ni la kioo hivi, lakini kwa kulitazama tu hakuona namna kama anaweza kulifungua kwa muda ambao utakuwa rafiki kwake na pia lisilete kelele kwa waliokuwa hapo katika nyumba hii ambayo ilikuwa na eneo za mita za mraba 30 kwa upande huu alipokuwa Kai, na wakati ukuta unaozunguka nyumba hii ukizunguka kwa ukubwa wa mita za mraba 80. Kiwanja kikubwa sana kati ya viwanja vikubwa vilivyokuwa vimepimwa eneo hili la Broga Fest Hilltop. Safari ya Kai ikampeleka hadi kwenye kona ya nyumba ambapo wakati anasogea alikuwa ameshaanza kusikia watu wakiongea kwa mbali, akisimama kama mti akiwa kanyoka kabisa sambamba na upande wa kona aliyokuwepo. Aliweza kuchungulia anaposikia watu wakiwa wanaongea. Ndipo alipokuwa ameona toka pale alipokuelekea kule walipokuwa waongeaji kuna swimming pool kutoka mita chache alipokuwa amesimama. Hii ilimtambulisha Kai nyumba hii zamani ilikuwa ni ya kisasa, lakini ni ya miaka mingi na wanaomiliki hawakutaka kuifanyia mabadiliko licha ya eneo kuruhusu kufanya hivyo. Msikilizaji, katika sehemu ya 4 sina la ziada, tuishie hapa na tukutane katika sehemu ya 5. Mwamba kaanza kazi. Ameanza kuwafuatilia wale waliokuwa wamemteka, akawaambia kwamba walipomwanzishia ndipo atakapoanzia, na ameanza na watu wale wale waliokuwa wameanzisha ile varangati. Nini lengo lake la kuingia hapa ndani? Kumbuka kuna watu wanne walikuwa wameonekanika, lakini hii nyumba amekuja kwa mtu gani huko ndani? Na lengo lao ni lipi hasa? Kumbuka wanakwenda kupambana na jamaa anaitwa Putere. Yule jamaa ni hatari kweli kweli. Umeshacheki safu yake ya ulinzi, ana watu wa hatari sana. Lakini Mwamba, jeshi la mtu mmoja, yupo kazini. Amesema kwamba akihitaji kuongezewa mtu ataongezewa, lakini kwa sasa hivi wamwachie kazi aifanye mwenyewe. Nataka niulize swali, kati ya Mateo Murumbi na mtaalamu wa kuitwa Agent Kai, unampa kula nani mpaka hapa? Bado hujaona ukali wa Agent Kai ukoje? Lakini endelea kubaki na mimi kwa sababu kuna series ya stories zake nyingi sana kwenda kuzisikiliza, alafu mwisho wa siku utaniambia kati ya Mateo Murumbi na Agent Kai nani mkali. Tukutane katika sehemu ya 5 kuendelea kufuatilia na kujua nani mkali kati ya watu wawili. Kisa ni mshangao, na amesema kwamba anakwenda kuwashangaza kweli kweli. Watashangaje mwaka huu? Tukutane katika sehemu ya 5 ndani ya SMix hapo inapatikana mpaka mwisho, au WhatsApp sasa hivi kupitia 0677062012. Kuna simulizi za kusubiri, lakini hii sio ya kusubiri. Tukutane huko. Bye bye.